Umma kulaani mauaji ya kikatili ya mtoto Nyanzobe Mwandu yaliyofanyika wilaya ya Kaliua mkoa wa Tabora. Ndugu wanahabari, napenda kuwakaribisha wote katika ofisi zetu za makao makuu ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC hapa Kijitonyama. Mkiwa kama wadau wetu, tumewaita kwa lengo la kuungana na wadau wengine kulaani tukio la kuchoma moto nyumba ambayo ndani yake kulikuwa na mtoto wa kike mwenye umri wa miaka 4 ajulikanaye kwa jina la Nyanzobe Mwandu. Tukio hili lilitokea mnamo tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2021 katika kijiji cha Kombe, kitongoji cha Songambele, kata ya Usinge, mkoa wa Tabora. Taarifa zinasema kuwa watu waliotekeleza ukatili huo ni askari wa Mamlaka ya Usimamizi wa Hifadhi wa Wanyamapori TAWA au Tanzania Wildlife Authority wakishirikiana na askari polisi wa kituo cha Igagala namba 5 kwa amri ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua. Ndugu wanahabari, taarifa zinasema kwamba serikali kupitia Mamlaka ya Hifadhi ya Taifa ilitenga eneo la hifadhi ya kijiji cha Ngitiri ambayo inazungukwa na vijiji kadhaa. Wananchi ambao mashamba yao yanapatikana na hifadhi hiyo walitakiwa waondoke ili kupisha ardhi iliyotengwa. Taarifa zinasema kuwa mwezi Januari mwaka 2021 wananchi hao waliruhusiwa kulima kwa makubaliano ya kwamba baada ya msimu wa mavuno kuisha walitakiwa kuondoka katika eneo la hifadhi. Wakati baadhi ya wananchi wakiendelea na mavuno ya mpunga, ndipo mkuu wa wilaya ya Kaliua ambaye amebadilishwa weekend hii alitoa amri ya nyumba za wanakijiji hao kuteketezwa kwa moto, ambapo nyumba zaidi ya 30 ziliteketezwa. Na ziliteketezwa kwa moto na vitu vilivyokuwa ndani yake, ambapo mtoto aliyekuwepo ndani ya nyumba mojawapo aliunguzwa na kupoteza maisha. Taarifa zinadai kwamba pamoja na taarifa hizo za kifo cha mtoto Nyanzobe Mwandu zilimfikia katibu tawala wa mkoa wa Tabora, lakini hakuna hatua iliyochukuliwa. Mkuu wa wilaya aliagiza zoezi hilo liendelee kwa vijiji vingine hadi vijiji vyote viishe. Ndugu zangu wanahabari, ibara ya 24(1) ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 iliyofanyiwa marekebisho mara kwa mara inasema kwamba kila mtu anayo haki ya kumiliki mali. Kila mtu ana haki ya kupata hifadhi ya mali yake aliyonayo kwa mujibu wa sheria. Kwa maana hiyo, mkuu wa wilaya ya Kaliua amekiuka, aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua alikiuka masharti ya katiba ya nchi kwa kuagiza kuangamizwa kwa nyumba na mazao ya wananchi. Pia ibara ya 14 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwaka 77 pamoja na marekebisho yake inatamka wazi kwamba kila mtu anayo haki ya kuishi na kupata kwa jamii hifadhi ya maisha yake kwa mujibu wa sheria. Kitendo kilichofanywa na mkuu wa wilaya ya Kaliua kimepelekea kukatiza uhai wa mtoto Nyanzobe Mwandu. Huu ni ukiukwaji wa katiba ya nchi na pia ni ukiukwaji wa haki mkubwa sana wa haki za binadamu. Kwa hiyo hapa haki mbili zimevunjwa. Ya kwanza ni haki ya kumiliki mali, ni haki kwa mujibu wa katiba. Lakini haki ya pili ni haki ya uhai ambayo imekiukwa kwa mtoto Nyanzobe ambaye alitakiwa angekuwa baadaye ni mwananchi ambaye angekuwa anaitumikia nchi hii. Kwa hiyo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunatoa mapendekezo yafuatayo. Kwanza, tunatambua na kupongeza hatua zilizochukuliwa tayari na serikali dhidi ya aliyekuwa mkuu wa wilaya Kaliua, na tunatarajia kuwa atawajibishwa kama binafsi kwa sababu kitendo alikifanya kama binafsi. Kwa hiyo anaondolewa ile kinga. Kwa hiyo aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Kaliua achukuliwe hatua yeye kama binafsi. Na pia askari wa kituo cha polisi cha Igagala namba 5 ambao ndio walifanya hivyo vitendo na wenyewe wachukuliwe hatua za kisheria, na vile vile Tanzania Wildlife Authority au mamlaka ya uhifadhi. Lakini pili, waziri wa elimu, waziri wa TAMISEMI wafanye ziara kwenye kata ya Usinge iliyoko mkoani Tabora, wilaya ya Kaliua, ili kutembelea vijiji vyote na kusikiliza kero za wananchi hao juu ya vitendo vya ukatili vilivyofanywa na mkuu wa wilaya ya Kaliua ili kupata suluhu ya kudumu. Maisha ya mtoto yamepotea na nyumba 30 zimeunguzwa na vitu ndani yake ni kitu kikubwa sana hata kwa uchumi wa nchi yetu. Kwa hiyo Wizara ya Tawala za Mikoa, Serikali za Mitaa wafanye ziara maeneo hayo, ziara ya kiuchunguzi. Lakini pia Wizara ya TAMISEMI ihakikishe mipaka ya vijiji vinavyopatikana na ardhi ya hifadhi inawekwa bayana ili wananchi wafahamu mipaka ya vijiji vyao ilipoishia. Na pia ihakikishe kwamba wananchi wa vijiji ambavyo havijaathirika na amri ya mkuu wa wilaya vinabakia salama na wananchi waruhusiwe kuanza kuvuna na kuondosha mazao yao baada ya kuangamizwa na moto. Na mwisho, kama nilivyosema hapo awali, aliyekuwa mkuu wa wilaya achukuliwe hatua za kinidhamu za kijinai kwa kutoa hiyo amri ya kuchomewa nyumba wanakijiji. Mwisho, ni matumaini ya LHRC kuwa serikali itachukua hatua za makusudi kwa uzito wa taarifa hii na kuifanyia kazi mapema iwezekanavyo ili kuhakikisha vijiji
Tuna katiba, tuna sheria zingine ambazo zimetoa utaratibu pale watu wanapokiuka taratibu, hatua gani zichukuliwe. Kama hao watu walikuwa wamefanya makosa, serikali akiwemo huyo aliyekuwa DC na hizo vyombo kwa maana ya TAWA na polisi walikuwa na uwezo wa kuchukua hatua zingine tofauti na kutumia moto kama nyenzo ya kuwafukuza watu. Ni majuzi tu imetokea kwenye kule Mbozi. Kuna baadhi ya watu walikuwa ni wafugaji, ilisemekana kwamba walipotea, lakini baadaye kuna watu kadhaa walikutwa kule kwenye maeneo ya uhifadhi na baadaye tukasikia kwamba waliliwa na mamba, lakini kuna taarifa zinaonyesha kwamba hawakuliwa na mamba, waliuliwa. Na maeneo mengine ukienda huko Loliondo, Ngorongoro, namna nchi yetu inavyotekeleza sera za uhifadhi, kuna kitu inaitwa fortress conservation, yani tunatengeneza kama maeneo ya kijeshi badala ya kuwa maeneo ya kuhifadhi, na maanake tunahifadhi kwa ajili ya watu. Sasa tunavyogeuza kwamba ni maeneo ya kijeshi, ukiukwaji wa haki za binadamu unakuwa ni mkubwa sana. Kwa hiyo ni wito wetu kwa serikali na specifically kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba kuna haja kubwa ya kulinda maeneo ya hifadhi na kuhifadhi by the way, lakini ni lazima tufanye hayo kwa kuzingatia sheria za nchi, lakini kuliko yote tulinde haki za watu, kwa sababu mwisho wa siku tunahifadhi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo na masuala ya kutumia moto kama sehemu ya kuwafukuza watu nadhani si sawa, na serikali yetu na wizara lazima ielewe kwamba kuchoma makazi ya watu kwa sababu unalinda uhifadhi haiendani kwa namna yoyote na hiyo dhana yenyewe kusema kwamba kuna haja ya kuhifadhi.
Kama Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaendelea kusimamia misingi ya masuala ya haki za binadamu na kuhakikisha tunatengeneza jamii yenye haki na usawa. Lakini kumekuwa na matukio kama sisi kama kituo tumeendelea kupokea matukio, na hili ni moja ya matukio kadhaa ambayo tumekuwa tukiyapokea kutoka kwenye maeneo ya hifadhi. Na ukiachana na suala la moto, pia kuna matukio mengi na taarifa nyingi sana ambazo zinakuwa zinaletwa kwetu, zinaripotiwa na wananchi, ambazo ni unyanyasaji na ukiukwaji wa masuala ya haki za binadamu ambao unakuwa unafanyika na askari wa hawa wanaitwa
Wildlife
Tanzania Wildlife Authorities. Kwa hiyo ukiachana na tukio la uchomaji moto ambalo limesababisha mauaji ya huyu mtoto, lakini kuna matukio mengi nyuma yake, ikiwemo kwenye maeneo kadhaa kama vile maeneo ya hifadhi kuzunguka mlima Kilimanjaro, Kinamba. Kuna matukio mengi pia yameripotiwa kwenye maeneo hayo, ikiwemo pia mauaji, ubakaji, unyang'anyi wa mali ambao unakuwa unafanywa na askari wa maeneo hayo. Kwa hiyo tunaomba, tunapendekeza, tunatoa rai kwa Wizara ya Maliasili na Utalii iweze kuona ni kwa namna gani haya matukio ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea kwenye maeneo ya hifadhi yanastopishwa, na wale watu ambao ni watendaji wa haya matukio wanaweza kuchukuliwa hatua za kisheria na wawajibishwe, kwa sababu matukio ni kama vile ni muendelezo wa matukio kutoka kwenye hifadhi moja kuhamia kwenye hifadhi nyingine, kwa sababu wizara haiko tayari na serikali haiko tayari kuwawajibisha. Tunatoa rai kwa serikali, tunatoa rai kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kuona ni kwa namna gani haya matukio ambayo yanaendelea kuripotiwa dhidi ya askari wao ambao ni wahifadhi wa wanyamapori yanafutwa kabisa na wale watu wanachukuliwa hatua za kisheria.